Ndio wamepewa mioyo yetu mpaka ya wafalme iko mikononi mwa wachungaji. Kwa hiyo ukiona wachungaji mahali tunafaa kufurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunafaa kujua kwamba ni baraka kubwa. Kaa chini, Mungu akubariki sana na kutendee mambo ambayo ni ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Majina yangu ni hao umesikia, Reverend Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Haleluya. Amenihifadhi kwa wema wake na utukufu wake na neema yake ikawa juu yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na furaha jioni ya leo. Haswa katika hii boma ambayo ni ya mama na baba Faith. Mungu awatie nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ombi letu tu ni moja, Mungu awatie nguvu na asimame na wao. Haleluya. Na tunaposema hayo, si Mungu atakuwa mwaminifu kwa wao na atakuwa mwema kwa wao. Hii sio mambo rahisi, na najua ya kwamba Mungu atazidi kuwatia nguvu. Faith mimi sijamjua vizuri, although mama yake na baba yake ndio ambao ni marafiki zangu sana, mama yake na baba yake. Na niliposikia mambo nikajua ya kwamba haitaisha kabla niingie hapa. Na leo ama jana nikakuwa kule kwingine kwa Mr. Ireri kule. Leo nikaamua lazima nifike huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nashukuru mchungaji wa PCA mahali yako. Simpigie makofi mahali popote yako. Ni mchungaji Mungu ambariki sana na amtendee mambo ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Kupewa nafasi uhubiri sio tu hivyo, na gharimiki mkono wa Bwana na upendo mwingi. Haleluya. Hivyo Mungu akubariki sana, tendee mambo mema.
Amen.
Kwa wengi wenu mimi sio mgeni, hapana. Nimekuwa mfanyikazi area hii kwa muda mwingi na muda mrefu, kazi ya welding. Wale ambao wananifahamu pale Catholic. Na ikikafika muda na muda wa Mungu mwema, nikaingia katika kuhubiri muda wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio wengi wanionagi na wengi tunakutanaga nao mahali kwingine kwa mitandao kule. Kazi yangu imekuwa ni hiyo. Haleluya.
Amen.
Imekuwa ni hiyo na Mungu si amekuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu huyo ambaye aliniita na akanileta area hii.
Amen.
Ni area mzuri sana, area ambayo naipenda. Na kanisa yetu ya headquarter iko hapa chini tu Dagama 2. Yenda Dagama 2 stage just opposite garage iko hapo kubwa. Kanisa yetu iko pale, imejaa huko kwa YouTube. Ukienda tu kwa YouTube yako, uandike tu jina Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, haitaleta kanisa ingine. Mambo yote tunafanyaga weekdays na hata Sunday it is all there. Inasaidia watu the whole world na mambo yote inakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ni Mungu mzuri. Ninataka tusikie neno la Mungu jioni ya leo, sababu sitaki tukae, kuna mipango mingi iko mbele. Sababu neno la Mungu ndilo taa ya mambo yote. Unabii wote, kila kitu kinachofanywa na wachungaji kinafaa kupimwa na hii maandiko. Chochote kinafanywa kinafaa kuenda na hii maandiko, ndio sababu ndio tuliachiwa tuitumiage. Haleluya.
Amen.
Na hasa hii kitabu ya Wakolosai 1:26 kuna neno hapa inasema hivi. Wakolosai 1:26 inasema hivi. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapoongea hapa, hii maneno ya Mungu inapoongea, inaongea mambo ya siri iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi, lakini sasa wakati huu imefunuliwa kwa watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imefunuliwa kwa wale ambao wanamuogopa Jehova. Watakatifu ni wale ambao humuogopa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunapozidi kuendelea, kuna mambo ambao utasikia Mungu anakufunulia kwa roho yako. Anapokufunulia, chukua hatua zenye zinafaa maishani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hiyo siri iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, sasa wakati huu imefichuliwa walio watakatifu. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo duniani sio ya watu wote, ni ya wenye watakubali kunyenyekea na kuwa watakatifu, waijue wawe free in life.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema nimekuja ndio muwe huru na muwe huru kabisa. Kwa hivyo for you to be free you have to know the word, na uelewe ya kwamba kuna mambo imeifichwa tangu vizazi vyote, tangu wakati wote ya dunia iliumbwa, lakini wakati wa ambapo dunia inaenda kuisha, dunia kama venye kunaenda, kunaonyesha kuna dalili ya kwamba wakati wowote mambo inaweza fanyika.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wowote venye mambo inaenda siku hizi, already mambo maandiko imeanza kutimia. Kuana kuko siku hizi, wivu uko mwingi. Bwana asifiwe. Ama hujasikia mtoto ameua mzazi?
Amen.
Eh? Hujasikia watu wanakutwa kwa mitaro wameuawa? Hujasikia magonjwa mazito mazito? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuna mambo imetokelezea mengi.
Mm.
Hujasikia nchi zikiinukiana hata zikipigana? Tumesikia hizo kwa nchi, kwa ulimwengu. Hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba you are supposed to be ready. Unafaa kuwa ready. You are supposed to be ready always. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu sio wakati wa kuhisi kama uko na nguvu.
Amen.
Huu ni wakati wa kukaa ukijitayarisha na ukijiandaa usiku na mchana. Ni aje unaitanishwa na Jehova. Haleluya.
Amen.
Unapojua hivyo kunakuwa kuzuri na kunakuwa kwema tena zaidi. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka kusoma maandiko mengine hapa pia. Nimeona tukisifu wakati mwingine kuna watu wanafaa kusaidiwa pande ya sifa. Tunapoomba wakati wote tunapoomba, maombi yote unaombaga inasaidiaga wewe. Maombi yote unaombaga hii dunia inasaidiaga wewe peke yako. Bwana asifiwe. Ukiomba amani Kenya, sina unahitaji amani. Mungu hahitaji amani mahali, ako na amani ya kutosha mbinguni. Ukigojeka unaomba upone. Ukiomba nguo wewe unavaa. Everything you pray it is for you. Haleluya.
Amen.
Lakini tunapoomba kuna mahali tunasahau Mungu wetu hukula. Na Jehova akiwa mbinguni hakulagi kitu kingine, anakulaga sifa. Haleluya.
Amen.
Anakulaga kigosho. Haleluya.
Amen.
Hii 13, hii ya Ibrania 13:15 inasema hivi. Nitaongea sababu ni mzuri. Pale 14 tuanze 14. Maana hapa hatuna mji udumuo. Maana hapa duniani hatuna mji udumuo. Hapa duniani ngoja nikwambie ni kwa muda. Hata uishi miaka ngapi ni kwa muda. Hata 140 ni kwa muda. Haleluya.
Amen.
Alienda akiwa mzee sana, aliishi tu kwa muda. Wewe kukuta susu yenu na wengine hawakukuta kuka zao. Walienda. Na ngoja nikwambie venye walienda, hata wewe siku moja utasoka. Hata mimi na mchungaji huyu, siku moja utasikia tu kiripoti. No wewe ukaigua wamaki ukiruga ngima wi mutumia indi indi wamenya mũhunjia ũretagwo Njoroge. Ona tondu akũra rĩ, cienjagia ũguo. Na nĩ athire kĩhinya nĩ athire, nĩ ahurũkire. Uko na watu hustuka tu wiki mbili wanakushughulikia sababu watu hushughulikia wengine. Finally mambo yako inasahaulika duniani. Tena ndipo uko hapa kwa muda, mwambie hivi. Hebu msalimie hivyo vizuri na mwambie uko hapa duniani kwa muda. Sasa mtu ako mahali kwa muda anavaa kuliga. Haleluya.
Amen.
Anavaa kuishi kama ako kwao. Ni uwe ready always sababu ni kwa mu. Bwana asifiwe. You are here in the world for a moment.
Amen.
Na hiyo iko, hiyo ni mambo iko lazima tuielewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inasema bali twautafuta ule ujao. Kwa hivyo saidi ya hii dunia tuko, kuna dunia ingine ama kuna mji mwingine ujao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mji mwingine ujao ambao ulifanya Yesu Kristo atumwe duniani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na bila damu ya Yesu Kristo, bila kuokoka.
Amen.
Na wakati naongea kuokoka, siongei kanisa ya kina mtu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu naulizaga kama ameokoka na kuambia mimi naenda kanisa fulani. Ngoja nikwambie kanisa yenu unaonaga hapo. Hata hii yangu, hii Emmanuel, I'm the founder, na siku moja najuaga venye watanifanya sijaiona. Unajua kanisani sio watu wote wanatupenda. Mchungaji hatupendwi na watu wote. Tunapohubiri hatupendwi. Kuna watu wanauliza utakufa saa ngapi kama mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa duniani sio kwetu, ni mji ambao tunapita. Haleluya.
Amen.
Na pia maandiko inasema basi kwa njia yake yeye, okay, bali msome, bali twautafuta ule ujao. Kwa hivyo ukiwa duniani wakati naabu uokoke, ni uokoke utafute mji ambao unakuja na ambao utaishi milele.
Milele.
Hii damu unaonaga ikituokoa inaosha dhambi zetu, tuna qualify for there. Kwa hivyo without being saved na kutoibaka hivyo inaitwa Bwana asifiwe, you lucky there. Nikaujika fulani Bwana asifiwe, na wengine wanasema ni mzungu, ni nini, hata mimi ni Mkikuyu na mimi ni Mkenya hapa unawahubiria. Kama mzungu alikuja akafanya hiyo, naye Njoroge anafanya Kenya hii inafanya. Haleluya. Ũkũigua Njoroge na ũcio ũngĩ na Pastor Ndung'u na ũcio ũngĩ abotige na mũthũngũ okire nĩarĩkire wĩra wake na miaka 33 na akĩinũka. Akaingia ndani yetu, tuende ulimwengu mzima nasi tukahubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima tuamini kuna Yesu Kristo, tuoshwe na dhambi sababu ya mji uja.
Ciao.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mzee, ukiwa mama, kijana, msichana, ujiandae vyema sababu ya that, ya hiyo mji ambao unakuja. Mji ambao tutadumu milele.
Milele.
Na maandiko inasema kitabu ya Danieli 3 pale, kuna Danieli 12, kuna watu ambao Watasomwa kwa kitabu, sababu kuna malaika anakuwaga na kitabu anaitwa Mikaeli. Venye Paulo ameokoka hapa saa hii, Paulo ameokoka hapa saa hii, imerejistiwa kule ameokoka, na akirudi nyuma itavutwa. Huyo Mikaeli ndiye secretary mbinguni. Wewe usome kitabu ya Daniel 12, ndiye secretary hoya. Huyo ndiye anaandika kwenye umeshida. Hebu angalia ile baba umuulize leo umeshida wapi? Umeandikia nani message leo? Yeye ndio yote umefanya leo. Ni kazi ya Mikaeli. Kuna hata utufiche hapa. Pengine hapa kuna mtu amezina kibusekia wenyewe, mwingine bibia wenyewe. Imeandikwa. Wewe utatuficha tu hapa sababu hatukuoni miromo. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini wewe ya kwamba umejulikana. Saa hii hata mimi kwenye nimeshida kunajulikana mbinguni. Malaika Mikaeli anajua yote. Kazi yake ni kitabu kuandika majina ya walio watakatifu ndio siku moja wafurahie, na ambao hatakuwa kwa kitabu cha utakatifu. Sio kuna vitabu tuko nazo duniani, kanisani kwenu, area hii, hizo ni za hapa. Kuna mtu anaweza kuwa kwa kitabu ya area fulani, chama fulani, but hayuko ya Jehova. Na ni lazima usaidiane na watu duniani upatikane kwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa, wewe huwezi onekana hapa tena utugue ukiwa na jambo hata kama ni mzuri na tutaka. Hapana. Lazima Mungu atuambie msiende huko. Hata yeye haenda. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni vitabu vya duniani na ni vyema, lakini pia kuna kitabu ambacho ni cha Mikaeli, ndiye sekretari wa Mungu. Atasoma watakatifu waingie mbinguni, na wale ambao hawakujijua duniani, hawakuokoka, wataenda kuwaibika milele. Wataenda kuaibika milele. Okay, inasema hivi. Aha. Yeah, okay. Ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungamana jina lake. Kwa hivyo mahali popote utaenda usikie sifa ikiendelea. Crusade fulani hata kama sio ya kanisa yenu kuna sifa inaendelea. Tubuka pale ndani sifu Mungu. Kanisa ikiandaa crusade, hiyo crusade sio hiyo kanisa. Sio amekuja kuletea watu habari. Mimi nikisikia crusade natokeaga, naambiaga bibi yangu haya nimesikia kikero, nimesikia kigoso. Hapa nimetokea mara nyingi sana. Eni. Sababu najuaga maombi nimeomba, nimefunga kula na kunywa, hiyo yote itasaidia mimi. But sifa kuruka. Unarukia. Jehova una sweat.
Amen.
Haleluya. Kama Daudi aliiba mpaka nguo zikavuguka, lakini sio nguo ya mwili. Wake kati ndiki. Na mubuto tuire chini. Haleluya. Ni uibe utoe jasho. Koti ndio tu pengine unaweza weka chini ya watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapoibia Mungu sifa, unampa tunda la mdomo, unampa chakula yake. Haleluya. Na anaposhiba vita kwako inaishaga. Unapokosa kuwa mwimbaji na kurukia Mungu, kufanya hiyo jika ya kurukaruka na kuchezea Mungu, anaadhibiki mwili. Yaani unakuta mtu ameokoka lakini anaendaga hivi. Ni nini shida? Wewe ndumenya amada kila nyina wao leo. Bwana asifiwe. Ndio unaweza kuta watu wengine asubuhi kila siku wanakimbia, wanakimbia. Sisemi watu wasikimbie. Kimbia for practice purpose. Lakini sio kwa daktari ajaribu kuambia ukimbie. Utajaribu, utatafuta kwenye utakimbia ile mbio inafaa. Na ile mbio inafaa ni usifu Mungu. Ukizoea kuzivigi hivi, utoki mahali huko, wewe huwezi ruka, you are so special, utajipata. Tunapofika kwingine kwa sifa ni usifu Mungu na mwili wako. Uruke, umwibie, utoe jasho imwagike. Hata wenye tulikuwa shule tuseme ukweli. Unajua unaposifu ifike mbinguni akuli ashibe, kuna mvua ananyesheshaga, mvua ambao ni spiritual. Unapoteremka kanisani zingine unakuta kuna watu wameanza kutokuwa normal tena. Na hivyo mwina rebomo kaiga ndithiaga thĩinĩ wa ihoyaga
Ndĩ thĩinĩ wa Roho, ndoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, nĩgũcaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa.
ndigocaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria. Anapoibiwa, anapofurahia, kuna mvua lazima inyeshe.
Hallelujah.
Inaponyesha unakuta hiyo kanisa sio normal tena, na inanyeshaga kwa everybody mwenye anasifu Mungu. Ndio unaposifu, unaposweat, inateremuka, inakuondolea shida zote kwako nyumbani, kwa mwili. Kupitia sifa unaweza pona.
Amen.
Unanielewa? Kupitia sifa unaweza pata muujiza.
Mimi nimeikuwa na baba yangu hospitali, watu wakakuwa wakinipigia simu hakuli hakunywi. Eti nikose kwenda kanisa sababu hakuli na hakunywi. Na aligongwa akiwa mlevi na gari. Nilienda church nikaambia Mungu nikisifu na nikimalizia nisikie anakula akiwa Gatundu. Kumaliza sifa ndio hiyo simu. Cokia ngatho nĩ arĩa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, tori cũkĩrĩgĩte kugoca wega rĩ. Hapo muulize swali mzuri, alisifu mwisho lini vizuri? Haleluya.
Amen.
Okorwo ndwĩrĩgĩte ũmenye hau no rĩrĩa wĩrĩgĩte nĩguo wĩrĩgĩtie Ngai. Nĩguo wĩrĩgĩte kũhe Ngai gĩtoero akarĩa kahũ. Sasa Mungu wako akiwa na njaa, una expect baraka zitoke wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuruka kabisa. Mimi wakati naruka na sao hiki na ureveredi wangu mambo yote, kai tathi YouTube ini rore. Oh, mimi niko na maisha yangu ya kuishi, nahitaji amani, nahitaji furaha, lazima nisifu Mungu, nimpe tunda la mdomo wangu, nimsifu, nimpe chakula, mambo yote ibadilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ũcio ũngĩ nĩ ũrĩgocaga mũno kuma ũmũthĩ. Mũgĩthiĩ ũmwĩre nĩ ũgũcoka kũgoca o ũguo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hizi viti, ndio sababu hizi viti. Ndio sababu hizi viti vimekuja, ndio sio zinawekwa kando. Mimi kwa tunasemaka siwekwe kando kabisa, tusifu Mungu masaa mawili mateni wanasema wewe. Akuli ashibe, mimi sitaki taabu na mashida ikujira ikielewa mashida na washirika hapana. Sifu uponyaji upatikane. Sifu mashida ikuondokee. Sifu wema Mungu teremu. Mariko 4:35 tukimalizia, Mariko 4:35 tukimalizia. Inasema hivi tukimalizia. Mariko 4:35 inasema hivi. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaukemea, okay, akaamuka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Listen here my friend. Nyamaza. Rudia nyuma yangu, nyamaza. Haya, tuendelee hapo chini, nasema upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado? Wakaigiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi? Huyu basi hata upepo na bahari humutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Maria inasema kulikuwa jioni kama ya leo. Na mimi nataka nikuahidie kitu ambacho sitakuficha. Jioni yako kama leo iko. Naona tumekutana sababu ya faith. Kuna jioni yako imewekwa na Jehova. Na tutakutana tu. Hata yangu iko ndio nimesema. Yeyote duniani awe prophet mkubwa, pastor mkubwa kwa TV, where jioni yake imewekwa. Mzazi, mama, mzee, whoever, jua kuna jioni ambayo imewekwa na Jehova. Maandiko imetuambia kukawa jioni, na Yesu akaambia wanafunzi wake, pandeni merikabu, tuelekee pande nyingine ya ziwa, tuende the other side of the lake and the ocean. Na maandiko inasema alipokea ile maneno na wakapanda ndani, kukatokea merikabu zingine za umma. Bwana asifiwe.
Amen.
Na zikasema hapana, kama hii inaenda hata sisi zetu lazima ziende. Sababu zile merikabu zingine zilidhani kunaendwa biashara pengine pande ile, biashara pengine ya whatever whatever. Wakasema tu tutaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini uelewe Yesu aliamuru sio watu wote, aliamuru wanafunzi wake wapande merikabu, zingine zikajitokeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Zikajitokeza zenyewe. Na sikadhani tu ni safari ya kawaida, lakini ukisoma pale hapo nimefikisha usome hapo ukiendelea 5 kwenda chini, utakuta kuna mahali alikuwa ameenda kufukuzia mtu shida ama mapepo ambaye aliishi makaburini. Haleluya.
Amen.
Sasa wakiwa njiani, Maandiko inasema si wameanza safari. Merikabu ya Yesu ako ndani na merikabu zingine zilikuwa zimejitokeza. Maandiko inasema njiani, katikati mwa njia kukatokea dhoruba na mawimbi. Na maandiko inasema ikapiga chombo zote zilikuwa zimejitokeza ambao Yesu hakuwa ndani, na zote zikaisha. Haleluya.
Amen.
Na wakati ziliisha, ile mawimbi na maupepo bado ilibisha hadi merikabu Yesu Kristo mwenyewe. Yenye alikuwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Nami nataka nikuambie mtu wa Mungu, hii dunia tuko, unapoamka hata kesho na kesho kutwa, juaga ya kwamba uko safarini. Na hii dunia ni either uwe safarini ya kuelekea kwa Shetani. It is two ways.
Unaenda ng'ambo ya kwa setani sababu hujaokoka, ama uko katika kuokofu unaenda uzimani wa milele. Tena yaniba mambo ni mawili. Kamugaithia na gĩkũyũ nginya yo rĩu akĩigua mwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maya. Either ũrĩkoma, either utaenda kulala saa hii ukielekea kwa setani na kuamka ukielekea day in day out, ama unaenda kwa Mungu usiku na mchana. Mambo ni mawili na huwezi jidanganya wewe mwenyewe. Tama ũngĩhota kwĩheenia. Bwana asifiwe. Rĩu ũrĩa watinda ũrakiona kũrĩa werekeire. Haleluya. Kukawa jioni. Na Maria inasema wakiwa safari kukatokea shida, dhoruba na mawimbi. Ikapiga chombo zingine zote. Na hata ikakuja kubisha kwa ya Yesu ndani. Na hii mashida nitawaambia mtu wa Mungu na muelewe hapa vizuri. Kuna watu ambao nilikuwa nikiambia, ukiambia mtu aokoke, wacha kumwambia aokoke kwa Yesu ni kuzuri, kuna kila kitu, unamdanganya. Kwa Yesu ni kuzuri, kuna kitu, kuna kila kitu, ni kwema, mambo yote ni nywee. Uko menya ti nywee wanjia thabarĩ. Tera cio tera ni ba uyaanza safari ujione. Bwana asifiwe. Wewe hujaisikia mtu ameokoka mara thate akianguka? Kwani akiokoka kuna kuwaga na shida? Akiokoka kama mwenye ameokoka hapa Faru hata saizi muondie kila kia mwenye. Kuna mwingine ameokoka hapa. Na ameokoka mara nyingi. Kuna watu unaona kanisani kwenu ni wazuri wakianza safari, nitakuwa nashiriki huku ni kwema. Wakati huo ni wakati ameokoka, unajua ni katoto. Akajaanza safari. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe hujasikia mtu akaona kiumotomoto kia Mungu, kia kwa Mungu kiumotomoto fulani akianzia wiki moja mbili. Tena wiki ya nne anakuambia unamuuliza kwa nini huku wa church ni yenye napitia. Tena ya neighbor hii ni safari. Musalimie mwambie hii ni safari. Na hii katika hii safari mambo hutokea. Bwana asifiwe. Kwingine utaokewa, kwingine utanenwa, kwingine utasemwa na watu mpaka marafiki zako. Mawimbi itakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakiwa safari ukatokea dhoruba, hata kwa boma zinatokeaga. Boma zingine zikianzia hata wewe yako sababu umeolewa sikuli we na huyo kijana mwenye alikupata kama mama, sasa hii wewe ni mama, si ulikuwa msichana ukaulizwa na boy boy fulani. Ulidhani kuna mahali mtaachana siku moja? Gai, watu tuko we vijana wakipendana kwa barabara na wasichana. Niwe riu ndĩ mũhunjia nĩ nyonaga andũ manyitane thwa wakamenya areke manjie no thabarĩ. Ngoja waanzie safari. Na ulize your neighbor yako ya kiboma imefika wapi? Hebu muulize swali yako ya kiboma imefika wapi? Haleluya. Eni, hapa najua kuna mama wamejikanisa na one day walikuwa na wazee. Na wakikuwa wakati walikuwa wanapendana it was so sweet the way ukielewa. Kwanza wakishikwa hapa mabega. Wazazi wanamwambia hajaokoka, si waje na yeye utakipata. Anamwambia uko na wivu mama, hutaki niolewe. Haleluya. Siwaambie liva jiani ndio kuna kuwaga na mambo. Haleluya. Safari yote inapoanza, ngoja nikwambie katikati ndio kuna kuwaga na mambo. Kanisani kwetu tunaambiaga watu wote wanapokuja, wanapokuwa na, watakuwa na washirika, angalia, nitakuwa mshirika huku, nimefurahishwa na hii kanisa. Nasikia kwa washirika wote wamepigia hiyo mtu makofi. Niĩ ndingi ona korwo nĩ hũra ndihũraga mũno. Tondũ nĩ ariboti mari. Hii kanisa ni ya roho, amesha ripoti. Haleluya. Anaanza safari ya wokovu na anaanza kufanyia Mungu kazi. Katikati mwa safari ndio mambo inatokeaga. Na dhoruba zinakujaga. Unakuta mtu alikuwa strong kanisani tena humuoni. Kwani umetorokea wapi? Ni yenye napitia. Tayari wanaiba mambo iko. Haleluya. Na mambo ingine tunapitia hata tukiwa wachungaji tunanyamaza. Ndio ni moja mimi ikiwa mchungaji nasaidia kuambia shida zako mimi ama shida zangu. Nilikusimamisha. Dirikana nyina angania. By the way, wanyo wamezoea hiyo tabia ya kuambiaga watu na simu nikumbuke, mkienda church mnikumbuke. Tabia ndio dirikana go. Wete kama lau mamu ndo agutumite kana wamuririkanire. Wewe uko na yako, ya kwenu, ya mzee wako. Na mwingine kuwekela mizigo hapa kwa barabara hata hutakumbuka.
Haleluya. Shida ikatokea, dhoruba ikatokea. Safari ya mambo yote inapoanza na kuambia inakuwa tamu sana, hata ya biashara. Wewe hujaiona mtu anaanza biashara amestoko stoko ya 100,000. Na unajua biashara mpya wiki mbili lazima ishike. Yaani, alafu unaanza kusalimiwa na maroho ya area hiyo. Mundu urenda ageni gĩũka kwa agĩkwĩra atĩrĩ no njikare. Na ndianya nĩ atĩa thutha wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ. Haleluya. Mambo maneno inasema dhoruba zikatokea katikati mwa safari. Mtoto anaweza anza secondary vizuri, akifika form 2 shida kama ni ule ulipeleka mara ya kwanza. Dhoruba hutokea. Maandiko inasema hata kama zilitokea na merikabu zingine zote zikaisha. I want to tell you one thing about umeokoka. Nataka kukutia nguvu. Wakati unasikia uko na mashida unapitia maishani mwako, jua haka hiyo mashida kuna kwenye imemaliza tayari. Dhoruba zilipotumwa zikamaliza merikabu zingine zote. Zote kitabu zingine ndani ya merikabu ya Yesu zilikuwa zimemaliza kwingine kuo. Haleluya. Wakati na hizi uko na mashida, ni kama unataka kuacha bwana yako ama bibi yako, juaga kuna wenye ambao wameachana tayari. Mareke tene. Bwana asifiwe. Wewe hakutaki kwa stage, wakiwa na tuvitu twao. Akikwambia nimevumilia ya kuto. Unajua mama akitoroka, wewe mama mwenye anatoroka kama leo hatorokaki leo. Spiritually anaendaka kitambo sana. Mwili inaachwa. Finally anasema mwili kwa stage anakuambia mwili umechoka. Roho ilienda kitambo. Lakini mwili ulikuwa umebakia. Mwili naona unabaki. Nasema hivi, wakati zilikuwa dhoruba nyingi, mashida mingi, na dhoruba mpaka magonjwa, watu wa Mungu. Let me tell you the truth. Acha niwaambie ukweli watu wa Kizito. Sababu watu wengine wana mchezo mwingi sana. Kuna dhoruba inaweza kuwa kwa boma. Dhoruba ni za aina nyingi sana. Dhoruba ni kama sukari, ni kama pressure. Hizo zote ni dhoruba. Kansa, whatever. Hizo zote ni dhoruba ambazo zinakutaka watu na zinatikiza boma sana. Haleluya. We kama kwenu kuna mtu mnachangia pesa za hospitali, hiyo ni dhoruba, mtu wa Mungu. Nao watu tuwaombee sana ndiposa wapone na waweze na kuwa na maisha mazuri. Unakuta boma zingine siku zina struggle sana sababu kuna dhoruba zimerushwa. Haleluya. Kuna dhoruba, kuna magonjwa. Watu nilienda juzi Kenyatta kuombea mtu mwingine kule Kenyatta. Nikakuta huko mambo ni huwezi elewa. Ni mabaya sana. Watu wanahitaji kuombewa wapone na wasikumbukwe sana. Wewe hapo unaokaga tu hivyo hasa wa mama. Wamama nilikuwa nafunza wamama wangu kanisani nikawaambia kazi kubwa ya mama ni gani? Wamama mko hapa. Kazi kubwa yenu ni gani biblically? Bwana asifiwe. Kazi kubwa ya mama ni nini? Maombi ya masaa mangapi daily? Unajua kuna ile maombi mnaombaga mkifika kanisani Sunday. Mnajipeleka mbele ya Mungu dakika 15, 12. Hiyo ni maombi ya kuripoti. Mwathani kwa kanitha ĩno. Haleluya. Kuna ingine mnataka ushirika. Na hiyo haitoshi wewe. Tuseme mzee wako anakunywa pombe baya. Na wewe ni mama. Unafaa kushinda ukimstaki kwa watu. Hey. Na kuongea ukitoka chama hata hujui venye utafanya, unasikia tu kutoka. Toka uone. Ulipewa huo mzee umweze. Haleluya. Ulipewa yeye na Mungu mwe. Dhoruba ikija, mawimbi ikija, uweze kuomba. Walimuita Yesu Kristo mwenyewe na akaamuka. Maandiko inasema aliamuka katika mto. Bora ni umuite. Tero anaiba utaitana usakae. Na mwendo ũcio ũngĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũhoya mũndũ. Mimi mahali naishiki naamkaga usiku kuhubiri sababu nahubiriki online. Ninapoamka nasikilizaga nje kama kuna watu nasikia wanaomba saa 9. Unasikia ni tunyoni tu. Tutege tu. Sasa nashindwa nili wakati wa na urafiki mwingi hausaidii. Na maombi ingine wacha kwenda mkiwa wawili. Mimi naendaga maombi. Mimi naendaga maombi. Hata wakati mwingine sibebagi bibi. Sababu kuna mtu utabeba uko serious na maombi, nataka kuongea na Mungu wako. Leo ule ni akuwe umbebe bibi naye bibi abebe katoto. Katoto kanalia pale. Tunaendaga na huko mbali tuondokee kere.
Na sio kelele baya ya mtoto, sababu mtoto si atahitaji kunyonya. Mambo kama yote. Wakati mwingine jitenge, funga nyumba ya ndani. Nyumba ya ndani sio bedroom. Hapana, pengine mchana wakati hakuna watu, lakini nyumba ya ndani ni mahali separate na hapo. Mahali ambapo ni wewe tu unaomba peke yako. Unaomba, unalilia Mungu, unafunga kula na kunywa. Haleluya. Walimuita na alipoamka akasimamisha dhoruba na mawimbi zote zikaisha, zikakoma, kukawa shwari. Haleluya. Nataka niwahakikishie watu wa Kizito, sio mashida yote inafaa kumaliza watu. Kama Yesu aliamka akakemea zile dhoruba, wewe umekemea ngapi huu mwaka kabla uanze? Ulicokia ahoire u. Tajuri ucio ũngĩ nĩ ahoete ũgacenjia ha mwaka ũyũ. Eh? Si kuna mashida umepatana na huu mwaka? Ama rasia? Ulifanya nini kwa hiyo mashida? Mtoto amefukuzwa shule jikatai. Wengine wanafukuzwa watoto shule, boarding school, unakuta mzazi. Yote nikwambie mtu wa Mungu. Muona mtoto nikimalizia, ukiona mtoto umequalify kumpeleka boarding form 1. Line yake ni hiyo, usijaribu kumtoa huko. Na niliambia watu wengine, maono yako ni yako na ya boma yako ni ya boma yako. Wachana maono ya neighbor. Wewe unataka kupeleka mtoto boarding kama sasa hivi wanaelekea shule sijui junior secondary, na wewe umeomba mastori kwa watu. Nipeleke boarding ama day. Naye mwingine sababu ako na yake anakuambia, ako na mambo yake anakuambia, unapeleka huko, unajua penye watoto wakipelekwa wanaharibikaga. Wewe uko na pesa na kila kitu, unakosa kupeleka mtoto mahali kuna maono yake, unamwachilia hii Kizito na maono yake haiko hapo.